Zaidi ya shilingi milioni 280 zimetolewa kwa vikundi 28 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika halmashauri ya manispaa ya Iringa kwa lengo la kuwawezesha kujikwamua kiuchumi kupitia miradi na biashara ambazo wanazifanya. Tupate taarifa zaidi.
Fedha hizo zimetolewa kwa vikundi 28 vilivyokidhi vigezo vya kupata mikopo hiyo kupitia mpango wa serikali wa kutenga 10% ya mapato ya ndani kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Mchakato wa kupata vikundi 28 ambavyo leo unavipa hundi ya kiasi cha shilingi milioni 280,481,500 vilitembelewa na kuhakikiwa na kamati ya huduma ya mikopo ngazi ya kata, kamati ya huduma ya mikopo ngazi ya halmashauri, timu ya management na kujadiliwa na kamati ya uhakiki ya wilaya. Kuridhiwa kwa vikundi hivi kumetokana na kukidhi vigezo kama kanuni na mwongozo wa utoaji mikopo wa vikundi unavyoelekeza.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya Iringa Zaina Mlawa amesema halmashauri itaendelea kuweka mazingira rafiki kwa vikundi vya wajasiriamali wadogo ili waweze kunufaika na mikopo ya 10% inayotolewa na halmashauri kwa makundi maalum.
Kwa hawa ndugu zetu unaoona hapa ambao wanafanya biashara, na tumepokea agizo hilo na tumetoa takriban milioni 30 kwa ajili ya kujenga hema hapa, kwa ajili ya shedi, lakini pia kukarabati sehemu ya uvujaji katika lile paa la awali.
Mkuu wa wilaya ya Iringa aliwahimiza wanufaika wa mikopo hiyo kurejesha fedha kwa wakati ili vikundi vingine navyo viweze kunufaika na mfuko huo.
Kuna wenzetu wakipata zile fedha wanafanya mambo mengine na inaleta changamoto kuwafuatilia na kufuatiliana kidogo haipendezi. Lakini najua nyinyi mtarejesha kwa wakati ili wenzenu pia waweze kunufaika.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Iringa Kheri James alitoa wito kwa maafisa maendeleo ya jamii kuacha urasimu na ukiritimba katika usimamizi wa mikopo hiyo, akisisitiza umuhimu wa uwazi na uadilifu katika kugawa fedha za umma.
Na kama kuna afisa maendeleo anakuja kwenye mtaa wako hakupi ushirikiano, nipigie simu moja kwa moja. Mwambie amekuja afisa maendeleo hapa, amekuja kama askari kanzu, hataki kuongea na mtu yoyote. Maana haiwezekani tunakusanya milioni 700 tunatoa milioni 200 alafu hela zinabaki benki kwa kazi gani?